Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria za fedha zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, hakuna kampuni yoyote ya simu ambayo imepewa leseni ya kutoa mikopo kwa wananchi. Na ili taasisi au mtu binafsi aweze kutoa mikopo kwa wananchi, anapaswa kuwa na leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania na kukidhi matakwa ya sheria ya Benki Kuu ya sheria ya fedha, yani the Banking and Financial Institution Act ya 2006 na sheria za huduma za fedha, yani Microfinance Act ya mwaka 2018. Kampuni za simu zinatoa huduma za fedha kwa kutumia sheria ambazo leseni ambazo zimepewa za kutoa huduma za mifumo ya malipo kulingana na matakwa ya sheria pamoja na kanuni zake. Na makampuni hayo ni kama ambavyo tunafahamu yako sita, yani M-Pesa, Honora, Tigo Pesa, Airtel Money, Vertel ya Halopesa pamoja na T-Pesa ya TTCL pamoja na Azam Pesa, yani Azam Pesa. Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa kwa wananchi kupitia simu za kiganjani hutolewa kwa ushirikiano kati ya taasisi zilizopewa leseni ya kutoa mikopo pamoja na kampuni ya simu ambayo inafanya jukumu hilo. Hadi kufikia Machi 24, kampuni za simu ambazo mifumo yake ya malipo hutumika katika kutoa mikopo kwa kushirikiana na benki pamoja na taasisi za fedha ni kama ambavyo nimetoka kuigusia, ambapo M-Pesa ziko na vikoba pamoja na Tanzania Commercial Bank ambazo wana mtiririko wa aina ya mikopo ambayo wanaitoa ikiwemo M-Power Saving, Songesha, Wakala Wezesha, Wakala Songesha pamoja na Insurance Premium Financing ambazo hizi ziko kwenye mabenki ikiwemo NCBA, Microfinance, Mwanga Hakika, Diamond Trust, Access Bank, Amana Bank, NMB na CRDB, Azania pamoja na BOA pamoja na Jumo Financing. Mheshimiwa Spika, mikopo yote hutolewa kupitia mabenki na watoa huduma ndogo ndogo za fedha, ambapo inawafikia wananchi wote wenye uhitaji na wenye kutumia huduma za kifedha kupitia simu za mkononi kwa kutumia mifumo ya malipo ya kampuni za simu ambayo wateja wao wapo nchi nzima. Hii inawasaidia wananchi kupata mikopo ya uhitaji kwa kuwa akaunti ya benki kwa kuwa huwa hahitaji kuwa na akaunti ya benki wala dhamana ya mikopo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni za kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha za mwaka 2019, watoa huduma wote wa fedha wanaosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania wanatakiwa kutoa elimu ya fedha kwa wateja wao juu ya huduma zao wanazozitoa ikiwemo elimu ya mikopo. Aidha, kanuni hizo zinawataka kutoa mikopo baada ya mkopaji kuridhia masharti ya mikopo husika. Pamoja na Benki Kuu kuwahimiza watoa huduma za fedha kutoa elimu kwa wateja wao, Benki Kuu ya Tanzania katika nyakati tofauti imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi juu ya huduma za fedha na kuwataka kutojihusisha na huduma za kifedha kutoka kwa watoa huduma wasio na leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa na benki na taasisi za fedha kupitia mifumo ya kampuni za simu ni kama ilivyoainishwa awali. Pamoja na mikopo hiyo inatoa unafuu, pamoja na mikopo hiyo kupata umaarufu wa kuitwa kausha damu hutolewa na taasisi ambazo hazina leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, hili jambo la kausha damu limejengwa kwenye mahusiano tu ya mtu na mtu. Kila kijiji kina mtu mmoja maarufu anakuwa mkopeshaji, lakini anakuwa imechukua hatua mbalimbali za kuzuia mikopo hii, ikiwa ni pamoja na kuzitaka kampuni za simu kuhakikisha mifumo yao haitumiki katika shughuli zozote zinazohusisha mikopo hiyo, pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waepukane na kuchukua mikopo hiyo kutoka kwenye taasisi ambazo hazijasajiliwa na watu ambao Hawana leseni ya kutoa mikopo hiyo. Vile vile Benki Kuu inaendelea kufuatilia wahusika ili kuweza kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wanafanya shughuli hizo na kukiuka taratibu zilizowekwa. Hata hivyo, kati ya sababu zinazochangia gharama za mikopo ya kidigitali kuwa kubwa ni pamoja na mikopo hii kutolewa papo kwa papo na bila takwa la dhamana. Hivyo sehemu ya gharama hizo inaakisi hatari ya kutokulipika kwa aina hiyo ya mikopo. Hakuna kampuni ya simu inayotoa mikopo moja kwa moja, bali ni mabenki na taasisi za fedha zenye leseni kutoka Benki Kuu ndizo ambazo hutoa mikopo kupitia mifumo ya kampuni ya simu kwa makubaliano maalum baina yao. Hata hivyo, Benki Kuu inafuatilia kwa karibu mwenendo wa utoaji wa mikopo ya kidigitali iliyoidhinishwa na pindi itakapobainika kuwa kuna ukiukwaji wa matakwa ya leseni ya utoaji wa mikopo hiyo, hatua stahiki zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwafutia leseni. Benki Kuu imeshafuta baadhi ya leseni za watoa huduma ndogo ndogo za kifedha baada ya kubainika kwamba wanakiuka taratibu na masharti waliokuwa wamepewa. Nitoe rai kwa Benki Kuu ya Tanzania kuimarisha usimamizi wa sekta ya fedha, hususan kutoa huduma ndogo ndogo, hususan watoa huduma ndogo ndogo za fedha pamoja na watoa huduma za mifumo ya malipo kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya sheria ya Benki Kuu na taasisi za fedha ya mwaka 2006 na sheria ya mifumo ya malipo ya mwaka 2015 pamoja na sheria ya huduma za fedha ya mwaka 2015. Aidha, ni wasihi wananchi wapate huduma za fedha kwa watoa huduma rasmi zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania ili kuepuka huduma za fedha kutoka kwa watoa huduma wasio rasmi na ambao wanatoa masharti magumu ikiwemo riba kubwa almaarufu kausha damu. Mheshimiwa Spika, na hii si kwa fedha tu, wengine wanakopeshana, anapewa kilo 5 za mbegu ya vitunguu, baada ya miezi miwili anatakiwa kulipa magunia 5. Yote haya ni kausha damu ambao wananchi wanatakiwa waepuke kuchukua mikopo ya aina hiyo ili kuweza kuepukana na adha hii ambayo inajitokeza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.